Katika watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatowasemesha siku ya Kiyama ni jirani mbaya na qati'ur rahim, na mtu anayekata undugu. Jirani ambaye hakai vizuri na jirani yake, jirani anayepata malalamiko kila siku na jirani yake, jirani anayefanya bidii kumuudhi jirani yake, jirani huyo siku ya Kiyama Mungu hatomsemesha. Lakini vile vile na mtu ambaye hana habari na undugu, jambo la kujitolea damu, wanaofaidika na damu wakati wengine ni ndugu zetu. Lakini mwisho nataka niseme ya kwamba jambo la damu ni afdalul a'mal, ni ibada kubwa mno, ni jambo zito kwa sababu ya mahitajio ya wagonjwa walioko mahospitalini. Kitendo cha kujitolea damu ni afdalul a'mal, ni ibada kubwa, ni ibada ya kuhafidhi mwanadamu, ni ibada ya mtu kubakia yuko hai na hakuna chingine isipokuwa damu, ndicho kinaweza kumweka salama salmini. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambiaje? Anatuambia afdalul a'mali khidmatul bashar, bora ya ibada, ibada bora zaidi, ibada kubwa zaidi ni ibada ya kuwatumikia watu. Jambo la kujitolea damu salama ni jambo la kutumikia mwanadamu, ni jambo la kuwatumikia watu, ni jambo kubwa na ni jambo muhimu. Upande wa kiafya, jambo hili lina faida nyingi mno, lina faida nyingi mno, lakini itutoshe tu kwa haraka haraka, itutoshe tu kwa haraka haraka kwamba tendo la wewe kutoa damu, tendo la wewe mwili wako kuipunguza damu ambayo pasi na damu hiyo mwili utabakia uko salama na mwili utaishi na mwili utakuwa na nguvu, kuna faida nyingi. Lakini moja ya faida ni wataalamu wanasema watu wenye tabia ya kutoa damu, moja ya maradhi ambayo hayawapati ni maradhi ya saratani. Maradhi ya saratani wanasema mara nyingi watu wenye tabia ya kutoa damu, ya kupunguza damu, maradhi haya hayawakumbi. Lakini pia katika mambo mazuri wataalamu wanatuambia ya kwamba maradhi ya moyo, amradul qalb, maradhi ya moyo mara nyingi hayamkumbi, hayampati mtu ambaye ana tabia ya kujitolea damu. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyohusia kwa kiasi kikubwa sana ni mambo ya hijama, mambo ya kuumika, mambo ya kutoa damu iliyozidi mwilini. Ni tiba kubwa sana leo Ulaya inazungumzwa. Lakini nataka niwaambieni, wataalamu wanatuthibitishia ya kwamba mtu mwenye tabia ya kutoa damu hahitaji kuufanyia mwili wake hijama. Kwa hivyo tendo la kutoa damu, tayari damu chafu unaitoa na mwili unaobakisha salama, ni sawa sawa na mtu ambaye amefanya hijama, amefanya kuumika. Kwa hiyo ni jambo lina faida nyingi. Lakini leo vile vile katika mambo ambayo yanatuletea maradhi mengi ni masala ya kuzidi mafuta mwilini. Tendo la kutabaraa, ya kutoa damu, ni moja ya mambo yanayopunguza na yanayomaliza mafuta ya ziada ndani ya mwili wa mwanadamu.